Tatizo unajihesabia haki sana na kuona kama vile uko peke yako. Sisi kanisani kila siku tunafanya maombi ya kurudisha,
Ndugu, unapomuona mwenzio, sikiliza.
ya kurudisha. Wewe unisikilize, unataka nikusikilize?
Ndio, unapoona mwenzio anaumia hivi, Mode hapa, kama uchungu umekushika, unataka mtu aende kukuombea maombi au akusindikize hospitali?
Sikiliza, Biblia haimaanishi hiyo, ni mifano yako ya ufahamu wako wa kibinadamu.
Nasema hivi.
Biblia inamaanisha yani turudishe. Unajua kuna watu wamefungwa ufahamu wao katika ulimwengu wa roho, kuna watu wamefungwa uchumi wao, kuna watu wamefungwa wapati wa chumba.
Dada, oh, ondoka hapa.
Inatakiwa awepo mtu wa kuomba warudishe, yani warudishe wachumba wao, watolewe wachumba wao wamewekwa kwenye mashimo ndani.
Haya. Aya, naomba nikuambie, hao wachumba wewe umewafungia wapi? Kwa sababu mimi hapa tu sijai kuomba mchumba, lakini nilimpata kirahisi kabisa.
Wewe ni mchanga katika mchanga sana kiroho wewe.
Sio kwamba nilikuwa najipendekeza, sio mchanga sana kiroho, asemaye rudisha na.
Nikwambie hivi, unajua
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
we mama, mama,
Oh, ni nani be?
nimesikia unasema nani ameibiwa.
Sio nani ameibiwa. Mimi nasoma Biblia hapa. Kwa nini nimeshika nini hiki?
Si nimesikia unasema watu hao wameibiwa.
Ndiyo, nimesema nasoma Biblia Isaya 42 mstari wa 22. Unasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Kweli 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 kweli.
Ah, sitaki uanze kunitikia kabla hujaelewa. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kila mtu anaponya maisha yake, hakuna anayejitolea kwamba jamani, namna gani nitaweza kusaidia mtu anayeonewa.
Mama, mimi ni sikia sasa nikwambie.
Hapana asemaye rudisha.
Unajua wewe tatizo unajihesabia haki sana na kuona kama vile uko peke yako. Sisi kanisani kila siku tunafanya maombi ya kurudisha,
Ndugu, unapomuona mwenzio, sikiliza.
ya kurudisha. Wewe unisikilize, unataka nikusikilize?
Ndio, unapoona mwenzio anaumia hivi, Mode hapa, kama uchungu umekushika, unataka mtu aende kukuombea maombi au akusindikize hospitali?
Sikiliza, Biblia haimaanishi hiyo, ni mifano yako ya ufahamu wako wa kibinadamu.
Nasema hivi.
Biblia inamaanisha yani turudishe. Unajua kuna watu wamefungwa ufahamu wao katika ulimwengu wa roho, kuna watu wamefungwa uchumi wao, kuna watu wamefungwa wapati wa chumba.
Dada, oh, ondoka hapa.
Inatakiwa awepo mtu wa kuomba warudishe, yani warudishe wachumba wao, watolewe wachumba wao wamewekwa kwenye mashimo ndani.
Haya. Aya, naomba nikuambie, hao wachumba wewe umewafungia wapi? Kwa sababu mimi hapa tu sijai kuomba mchumba, lakini nilimpata kirahisi kabisa.
Wewe ni mchanga katika mchanga sana kiroho wewe.
Sio kwamba nilikuwa najipendekeza, sio mchanga sana kiroho, asemaye rudisha.
Nikwambie hivi, unajua, sikiliza hivi mama, unajua kwamba sikiliza, unajua hata mama unasema kwamba ukutafuta mchumba, unajua hata huyo mwanaume uliye naye baba, yani unajuaje kama yeye ndo mume wako?
Naomba nikusomee. Ah, sikiliza. Ah, mimi sitaki maelimu yako hayo. Aya, ndio. Eh.
Yamkini Mungu alitaka uolewe na rais au na waziri.
Ye, ni tamaa hizo, umesikia eh? Ndio maana ukienda huko mnakimbilia mitamaa, kwa sababu unatamani mume wa mwenzio, unashindwa kuridhika na uliye naye.
Mungu rudisha ufahamu wa mtu huyu.
Yule aliye uliye naye ni mzuri kuliko hata huyo rais.
Hatuongelei uzuri.
Yawezekana angekuwa rais, ndio ana uwezo na kila kitu, lakini ndugu yangu, mambo ambayo ungeyapata ungekuwa unalia usiku na mchana. Ndio maana nakwambia hivi, hapa mi niko kwenye hakuna asemaye rudisha.
Wewe mchanga sana kiroho.
Watu wametekwa, ufahamu wao ni kama ulivyo wa kwako huo, wametekwa kiufahamu kama wewe.
Watu wametekwa kiufahamu.
Wewe mfano hivi, mtu Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Wewe unasema ukaombewe. Nani ametekwa hapo?
We mama,
Biblia inasema asiyefanya kazi na asile chakula. Alafu mtu asiyeenda bila utaratibu, huyo Biblia imesema hata kula musile naye.
tatizo
Alafu wewe unaanza kuzungumza kwamba watu wamefungwa kiuchumi. Wamefungwa kiuchumi kwa staili gani?
huna mafunuo mama.
Ndugu, hakuna kitu.
Kuisoma Biblia bila kuongozwa na Roho Mtakatifu ndo shida kama hiyo ulionayo, na huna mafunuo yoyote. Ndio maana tunasema muje vyuoni
Aya dada, naomba nikuulize. Dada, naomba nikuulize swali dogo tu. Unafanya kazi gani?
jamani.
Naomba nikuulize swali dogo tu. Unafanya kazi gani?
We nina kazi nyingi sana.
Aa, naomba nitajie moja tu.
Nina kazi nyingi.
Naomba nitajie moja.
Yaani hata sielewi nianzie wapi.
Anzia yoyote.
Kwanza kabisa Mungu alishanikataza kabisa kufanya kazi za maajabu ajabu. Mimi nafanya kazi ya Mungu.
Aya, umeona ufahamu kama huo sasa ndio umpelekee mzungu uanze kumhubiria kuhusu Mungu wako, avutwe na hiyo roho ulionayo na ufahamu huu ulionao.
Kuna watu hawamjui Mungu. Hivi umewahi kukutana na Mungu wewe? Umewahi kukutana na Mungu? Umewahi kukutana na Mungu?
Hapa nipo naongea na
Nilikutana na Mungu live na akaniambia kwamba niache kazi nimtumikie yeye tu.
hapa nipo naongea na zombi.
Eh, Bwana.
Yaani hapa nipo naongea na zombi, siwe naongea na nini?
Wewe mama utapigwa.
Dada, naomba nikwambie.
Hii Biblia ni msitu mkubwa sana, unahitaji Roho Mtakatifu.
Msitu mkubwa wenye akili ya kawaida, utawezaje kumvuta mtu bila kufanya kazi? Utasema Mungu ameniachisha kazi? Mungu haachishi kazi, Mungu ni mtoa kazi.
Akili ya kawaida. Tunapoenda kwa Mungu tunashusha akili zetu, tunashusha mawazo yetu, tunaingia katika ulimwengu wa roho.
Mungu ana Aya, Monde. Aya, Monde, naomba wewe nisikilize. Saa hizi tulia, hata sitaki kusikia kelele zako.
Kama unataka usikie kelele zangu basi niondoke. Niondoke.
Basi bora uondoke kuliko akili ulionayo hiyo.
Niondoke. Kusoma Biblia bila mafunuo.
Sasa wewe unayatafuta mafunuo ya nini wakati kazi imenyoka ya kawaida kabisa?
Yeah.
Asiyefanya kazi na asile. Unaanza kutafakari hivi, asiyefanya kazi na asile manake nini?
Naenda kuingia kwenye maombi ya mfungo siku 14.
Asiyefanya kazi manake nini? Aha, manake asiyehubiri injili ya Mungu. Yaani mnapelekea kwingine.
Mamangu, mamangu, wewe ni kati ya watu ambao wametekwa.
Paulo, sikiliza, sikiliza. Paulo anasema hivi, yani msikilize Paulo anasema hivi, sikula chakula cha mtu bure. Aya, we jiulize unamozunguka kwenye nyumba za watu
Sili chakula cha mtu yote bure.
unafanyaje?
Wa madhabahuni watakula vya madhabahuni. Ninakula kwa wale watu ambao nawaombea, wanapona, wakishapona wananisaidia.
Wa eh? Aya, Mathayo 13, Mathayo 13 utaukuta mstari pale, nafikiri ni wa 13, 23, 13 kama sikosei.
Hivi wewe nikuulize,
Inasema hivi kwamba ole wenu ninyi Wafarisayo wanafiki, mnaosali sala ndefu, tena kwa unafiki mnakula nyumba za wajane. Kwa unafiki mnasali sala ndefu, ndio nyie zilikuwa zinawasema.
ngoja nikuulize, Yesu alikuwa analima wapi?
Ondo jamani. Yesu alikuwa analima hapa.
Yesu alikuwa na maduka mangapi?
Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya kuunda chochote au kuumba chochote.
Hivi kwa mfano sikiliza, nisikilize,
Yesu alifikia aya, kwanza alikuwa seremala. Sikiliza, kwanza alikuwa mwana wa seremala.
alikuwa mwana wa seremala.
Wa seremala.
Yaani
Na hawezi kumpendeza Mungu na binadamu bila kumsaidia babake kazi. Umesikia?
acha hayo alivyokuwa mtoto.
Na pale.
Acha, hebu pata ufunuo, pata ufunuo. Mama sikiliza,
Aya, ondoka, ondoka. Naomba ondoka dada.
sikiliza, nikutie akili.
Na usinitie upofu.
Sikiliza, sikiliza. Ye, we mama, nahitaji kuingia kwenye maombi ya siku 14 mama, kati ya watu ambao yani wanatakiwa kurejeshwa akili zao na ufahamu wao, na wewe upo, na mimi nikusaidie.
Yaani hapo una
Nenda tu kwenye kinini chuo cha Biblia, angalau huko anaweza akakuingizia ufahamu, angalau ukaelewa Biblia hii.
Mungu alema. Unavuja jasho tu afu nakula bure. Alafu yaani asilimia kubwa mabonge ndio yenyewe nimesema Mungu ametubariki, kumbe mnakula bure.
Kwani mama unanionaje mimi na wewe hapa unanionaje?
Ni afadhali yangu mimi.
Nina wanangu wa kiroho wananivisha, wananilisha, na ukiwaangalia,
Ni afadhali ya mimi. We, kuna siku nilikuta wanauzungumzia vibaya, wanasema huyu mama anazunguka kwenye majumba yetu kudai mafungu ya 10. Sasa ni vizuri hivyo?
sikiliza, maajenti hawakosekani kanisani, hao watakuwa ni maajenti, lakini nina watu ambao yani ukinisema ni unapigwa na makofi.
Bwana. Nenda. Nendaga, nendaga.
Unahitaji deliverance wewe mama, unahitaji msaada kabisa.
Niache, niache niendelee kusoma mimi.
Wewe ndio uliyepotea, tunahitajika tukuombee kabisa. Itakiwa upige magoti hapa nikuombee, nikwambie akili yako irejeshwe kama wale misukule waliofungiwa shimoni.
Monde usiongee sana. Haya Monde. Haya, naomba nimalizie mimi sasa. Wewe nimekuachia umeongea. Paulo anasema sikula chakula cha mtu bure. Umesikia? Na alifanya kazi kupita hao wote. Tena kazi iwe ya injili, iwe kazi za uzalishaji.
Na Petro, na Petro, mimi nahubiri injili ya Petro.
Aya, iwe akina Petro bado walikuwa sio watu wa kuwalemea kiwango mnachowalemea watu ninyi.
Alifanya kazi gani Petro? Alifanya kazi gani Petro?
Aya, tumehama mada kwenye hakuna asemaye rudisha. Kama kichwa chako vile ambavyo kinachukua asiyefanya kazi na asile mpaka uingie rohoni, wakati ni jambo linaloonyesha wazi tu asiyefanya kazi na asile, we mpaka uingie rohoni.
Mchanga sana kiroho. Mama we sio type yangu, sio type yangu kabisa.
Ondoka hata hivi.
Mchanga kabisa kiroho.
Ndio.
Duniani hivi.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake.
Aise, yaani vifungu vingi tu hapa vinanisapoti sana kuhusu upambanaji. Paulo anasema si kula cha mtu bure, alafu huyu anakuja anaanza kuniambia eti kila kitu mpaka rohoni. Haya mafundisho sijui.
Sifa anamwakilisha eti baba yake.
Ndiyo mama.
Ezi sasa sijajua kama unawakilisha.
Nawakilisha wote.
Ezi sijajua unawakilisha, si unashindana.